Mungu kwa kuniwezesha kusimama mbele yako na kuchangia kwenye hoja hii ya kamati iliyowasilishwa mbele yetu. Mheshimiwa Spika, ninapenda kushukuru sana kamati yetu kwa kazi nzuri wanayofanya ya kutushauri, na kwa kiasi kikubwa kamati hii imetusaidia sana na tutaendelea kushirikiana nayo kwa maslahi ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, kama tulivyosikia michango mingi imezungumzwa hapa kuhusu sekta ya maji, kwa sababu maji ni jambo muhimu sana, na sote tunafahamu maji ni uhai, maji ni afya, kama nilivyosema juzi, maji kilimo, maji ni viwanda, maji ni ustaarabu, maji ni kila kitu. Bila maji huwezi kufanya mambo yote au mambo yote duniani. Mheshimiwa Spika, mimi nitazungumzia kama mambo matano. Jambo la kwanza ambalo kamati limezungumzia ni kuhusu huduma ya maji mjini na vijijini. Jambo la pili nitazungumzia kuhusu mfuko wa maji, nitazungumzia na maji taka, halafu mwisho nitazungumzia vijiji miji 25 ambayo inapata ufadhili kutoka serikali ya India. Mheshimiwa Spika, kama tulivyoelewa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema wazi wazi itapofika mwaka 2020 wananchi wanaokaa kwenye mikoa lazima wapate maji kwa asilimia 95, wanaokaa kwenye miji ya wilaya lazima wapate maji kwa asilimia 90, na kwenye vijiji lazima wapate maji asilimia 85. Mheshimiwa Spika, hivi tunavyozungumza kwa wananchi wanaokaa kwenye vijiji wanapata asilimia maji asilimia 64.8. Na hivi tunavyozungumza miradi takriban 1652 imekamilika na miradi 500 sasa inaendelea kutekelezwa. Kwa mfano miradi inayotekelezwa sasa hivi, kwa mfano mkoa wa Arusha tuna mradi mkubwa pale ambao unaharimu takriban shilingi bilioni 520. Longido tuna mradi mkubwa unaharimu shilingi bilioni 15 naendelea. Kwa upande wa mkoa wa Tabora, Nzega, Igunga tuna mradi mkubwa unaogharimu takriban shilingi bilioni 604. Kwa upande wa Magu, Misungwi na Lamadi tuna mradi unaogharimu takriban shilingi bilioni 42.6. Mwanza kule maeneo ya milimani tuna mradi unaogharimu shilingi bilioni 39.2. Kama nilivyosema juzi, huko Bariadi tuna mradi unaogharimu takriban shilingi bilioni 491.9. Hapa Dodoma tuna mradi wa maji unaogharimu shilingi takriban bilioni 7.288. Mheshimiwa Spika, nikitaja miradi ni mingi na sitoweza kuitaja yote, lakini kwa ufupi tu, serikali tunatumia matrilioni ya pesa kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la maji katika nchi yetu hii. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na ishu ya maji taka. Kweli maji taka miaka ya nyuma ilikuwa si kipaumbele, lakini sasa Wizara ya Maji tumeamua kwamba lazima tupambane na huduma, tupeleke huduma ya maji taka kwa sababu ni muhimu, na kama tunavyojua maji taka yanaweza kupunguza matatizo mengi, kwa mfano maradhi na mambo mengine. Dar es Salaam pale tunavyozungumza tuna miradi miwili ya maji taka, mmoja unaharimu takriban shilingi bilioni 239.3 na mradi mwingine unaharimu shilingi bilioni 149.4. Kule Arusha tuna mradi wa maji unaharimu takriban shilingi bilioni 116.99 ambao unaendelea. Huko Musoma tuna mradi wa maji taka unaharimu takriban shilingi bilioni 30. Kwa ufupi, Mheshimiwa Spika, katika miradi yetu yote ya maji sasa hivi tunahakikisha component ya maji taka inaingizwa ili kuhakikisha tunaendana na sera yetu ya maji safi na maji taka. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja nyingine kuhusu mfuko wa maji. Mfuko wa maji tumetengeneza sera ama samahani, tumetengeneza kanuni ambazo zimesema wazi angalau asilimia 65 ya mfuko wa fedha za mfuko wa maji lazima iende vijijini, kwa sababu vijijini ndio kwenye changamoto kubwa sana ya maji. Bila kupeleka tatizo au kutotoa tatizo la maji huko vijijini, itakuwa hatukuwasaidia Watanzania hasa wanaokaa vijijini. Mheshimiwa Spika, kuanzia mwezi Julai mwaka 2018 mpaka mwezi Disemba mwaka 2018 tumepokea takriban shilingi bilioni 88 za mfuko wa maji. Kati ya pesa hizo shilingi bilioni 61.6 zimekwenda vijijini, yaani asilimia 70, na shilingi bilioni 26.4, asilimia 30 zimekwenda mjini. Mheshimiwa Spika, vile vile tumepokea shilingi bilioni 4.73 fedha kutoka pesa za nje kwa ajili ya miradi ya maji. Kwa ujumla, Mheshimiwa Spika, kutoka Julai mpaka Disemba mwaka jana tumepokea takriban shilingi bilioni 92.7. Kati ya pesa hizo, Mheshimiwa Pascal aliyosema katika kule jimboni kwake kuna mradi wa maji wa Mloo ambao unajengwa kwa shilingi takriban milioni 465 ambao hivi tunavyozungumza wananchi wanapata maji na mkandarasi tumemlipa shilingi takriban milioni 265. Mheshimiwa Spika, kuna mradi mwingine wa maji kwenye jimbo lake vile vile, mradi wa Isaka Itewe unaharimu takriban shilingi bilioni 1.6 na kila kitoa mgao tunampelekea Mheshimiwa mbunge, ili sisi hatuchagui chama, Watanzania wote wa pamoja, na nia yetu ni kuwapelekea Watanzania wote huduma ya maji safi na salama, kama wako mjini, kama wako vijijini, kama wako Chadema, kama wako CCM, wote tutawapelekea maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na ishu ilizungumzwa pia madeni makubwa ya taasisi za serikali kwa mamlaka. Mheshimiwa Spika, hili kweli ni changamoto, lakini tumepanga kuanzia sasa hivi kila tunapopeleka kwenye huduma za maji hizi tunafuatia bili zetu, na vile vile tumeamua sasa tuingize vifaa vya kisasa, yani prepaid meter, kuhakikisha kwamba kama hukulipa inapofika mwisho wa mwezi maji yanakatika. Tunaamini tukiweka mfumo huu wa prepaid meters, wizara zote na taasisi zote zitaweza kulipa maji au bili za maji bila matatizo. Na hii tunataka kuwekeza kule kwenye wizara zote za serikali, kwenye mji wa serikali, ofisi zote tutaika prepaid meter ili tuhakikishe kwamba kama waziri ama wizara haikulipa maji inakatiwa maji. Tunaamini tukifanya hivi kila wizara italipa bili zake kwa wakati bila kuchelewa. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na suala jingine la mwisho ni kuhusu taarifa ya mchakato wa kupeleka huduma ya maji miji 26 ambao unafadhiliwa na benki ya Exim Bank ya India ambao unaharimu takriban dola za Kimarekani milioni 500 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 1.2. Miji 26 hiyo ni Muheza, Mheshimiwa Spika, Korogwe, Makonda, Pangani, Ifakara, Kilwa Masoko, Makambako, Njombe, Songea, Chunya, Rujewa, Mafinga, Manyoni, Sikonge, Singida, Mpanda, Urambo, Kaliua na mengine mengineyo. Mheshimiwa Spika, hatua tuliofikia sasa hivi, kwanza mchakato ulianza tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2018, na wakati huo tulitangazwa tenda. Tenda hiyo ilitangazwa huko India na makampuni 10 ya India yaliomba, kwa sababu huu ni mradi ambao unafadhiliwa kwa mkopo kutoka India. Mchakato ulifanyika na tukapata makampuni 4, na hivi sasa tumeshafungua zabuni kwa ajili ya kumpata mkandarasi mmoja, na kesho wataendelea na mchakato wa kupitia financial bill kwa ajili finally ya kumpata mkandarasi ambaye ataanza kufanya usanifu na kutengeneza tender document kwa ajili ya miji hiyo 26. Mheshimiwa Spika, wajumbe wote hawa ama wabunge wote, la mwisho Mheshimiwa Spika, wabunge wote ambao wana miradi hii ya miji 26 tumetayarisha group la WhatsApp.
Asante Profesa.
Kila tunalofanya tunawapa taarifa, na naamini wabunge wote hawa wanajua nini serikali inafanya kuhusu miradi hii, na tutaendelea kuwafahamisha mpaka pale ambapo miradi hii utakapokamilika. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja na naisupport sana hoja ya kamati yangu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Mbarawa. Sasa atafuata Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa wabunge. Sasa tunaenda upande wa serikali, tuanze kusikia wanachangia nini kwa muda hauko upande wetu. Waheshimiwa mawaziri nitawapa dakika 10 10, lakini ataanza Mheshimiwa Kakunda dakika 5 ili azungumzie kidogo habari ya mbolea. Nilisikia kwenye michango jambo lile la 5% sesi ambao ya mti kule Mafinga, Na sesi ya 5% ya halmashauri ya mbao. Nitaka kuisemea hii ya mti tu kidogo, endapo bado sababu ni zile zile Mheshimiwa Waziri, sikumbuki, lakini nilipokuwa mwenyekiti wa kamati enzi hizo ya ardhi na maliasili, tulishauri hii sesi ya mti unapokatwa iwepo, na sababu yake ni kwamba ile ilikuwa inabakia kwa ajili ya nurseries, kwa sababu ilikuwa miti inakatwa, hela yote inaenda hazina, alafu hamna zinazorudi. Kwa hiyo ikawa ile 5% ya sesi ya mti ikawa inabakia kule kwa ajili ya kuotesha, kuwa na vitalu vingi zaidi vya kuotesha miti, na bila sesi hiyo nadhani leo sao hili tusingekuwa na shamba. Sasa leo sijui kwa nini kamati imepata tabu ya hizi sesi mbili, lakini utatufafanulia kama kuna tatizo. Tuanze na Mheshimiwa Kakunda na atafuata Mheshimiwa Mbarawa, Waziri wa Maji. Dakika 5.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nipongeze kazi ya kamati mbili na wachangiaji wote wamefanya kazi nzuri sana. La kwanza, Mheshimiwa Spika, viwanda vyetu hivi vya agro processing ambavyo ni priority namba 1, viwanda vya kubongoa korosho, viwanda vya kusindika alizeti, ufuta pamba, kuzalisha mafuta ya kula, viwanda vya nguo, viwanda vya bidhaa za ngozi vinahitaji hatua madhubuti za kuvilinda dhidi ya ushindani wa aina mbili. Kwanza, ushindani wa bei ya malighafi kwenye soko unaosababisha viwanda vyetu kukosa malighafi. Pili, bidhaa zinazozalishwa kwenye viwanda hivyo kushindwa kukabiliana na bidhaa za aina hiyo hiyo zinazoagizwa kutoka nje, ambazo hata tukitoza kodi ya asilimia 35 bado bei ya bidhaa hizo sokoni inakuwa ndogo, kwa sababu huko zilikotoka zilizalishwa kwa mamilioni ya tani kwa gharama ndogo ya jumla kwa ajili ya soko la dunia, soko zima la dunia, kulinganisha na uzalishaji mdogo wa hapa nchini wa mamia na maelfu ya tani ambao unalenga soko dogo la ndani ya nchi. Kwa hali hiyo, upo muhimu mkubwa wa kuchukua hatua za lazima. Kwanza, kuhakikisha viwanda vyetu vinakuwa na uhakika wa kupata malighafi, na hatua ambazo zitapendekezwa na wataalamu zitatusaidia sana kwa uchambuzi makini, zitatusaidia sana kupata maamuzi sahihi kwa ajili ya kulinda viwanda vyetu vya ndani. Pili, tunahitaji kutengeneza utaratibu wa makusudi wa kukabiliana na wimbi la uingizaji wa bidhaa kutoka nje kwa kutumia viwango maalum vya kikodi vitakavyotozwa kwa utaratibu wa kutoza kwa tani badala ya asilimia, ambayo itasaidia kulinda viwanda vyetu vya ndani. Mheshimiwa Spika, kilimo chetu kinahitaji mbolea kama kweli tunataka kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Uagizaji wa mbolea kutoka Ulaya hadi mbolea imfikie mkulima umekuwa ukigharimu fedha nyingi mno kwa mkulima. Serikali imeshakaribisha wawekezaji kujenga viwanda vya mbolea hapa Tanzania. Tunachotaka sisi ni ukweli na uwazi kwenye uwekezaji. Tunajua mwekezaji anahitaji mtaji ili awekeze, lakini mtaji ule sisi tuna maslahi nao, tunataka tujue mtaji ule ndio unaotafsiri gharama za mitambo, gharama za majengo, gharama za teknolojia, uendeshaji ikiwemo kulipa wafanyakazi, gharama za usafiri na usafirishaji hadi kwenye soko. Pili, ni lazima tujue tunamsaidiaje mwekezaji kupata malighafi anazohitaji kwenye kiwanda kutoka ndani ya nchi na kwa gharama gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ili tujue vizuri lazima tulinganishe modeli yake ya kifedha na ile modeli ya mfano ambayo imetengenezwa na serikali na wataalamu wa serikali, ili tuweze kubaini hasa hasa, je, kuna udanganyifu au hakuna? Kwa sababu bila kufanya hivyo tutaingia kwenye machaka ambayo tuliwahi kuingia zamani. Kwa mfano, katika modeli moja ya kifedha iliyochambuliwa tulikuta gharama za wafanyakazi wote 1000 ikiwemo wafagizi wote wamewekewa mshahara wa kila mfanyakazi dola 3,000, yani shilingi milioni 6,430,000, jambo ambalo ni kinyume kabisa cha uhalisia kwenye ukweli na uwazi. Kwa hiyo lazima tuwe makini mno ili kuhakikisha tunalinda maslahi ya taifa kikamilifu. Viwanda vya mbolea vinahitaji gesi asilia kwa mfano na malighafi nyingine. Lazima tujue gesi asilia ataipata kwa gharama gani na faida ya nchi itakuwa kiasi gani. Mwezi huu wa pili, Mheshimiwa Spika, tunaendeleza mazungumzo na wawekezaji kwenye eneo hili la viwanda vya mbolea na mwelekeo ni mzuri, naamini tutafikia makubaliano mazuri. Haiwezekani tukubali kiwanda ambacho eti kitapata hasara Kwa miaka zaidi ya 10, wakati ambapo ile financial model inaonyesha kuna udanganyifu ambao utamfanya mwekezaji yeye aanze kwa kupata faida ya dola kama 600,000 kabla hata hajaanza uzalishaji, alafu ile mizania yake itasoma hasara kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo sasa hivi serikali ya awamu ya 5 iko makini katika kujenga utaratibu wa win-win situation ili tunapoingia kwenye kiwanda lazima tuhakikishe kwamba faida ya nchi inaonekana kwa wazi na uhakika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Sasa Mheshimiwa Profesa Mbarawa, dakika 10, Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza na mimi napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana.